Wakazi wa kijiji cha Kogelo wamelipamba eneo hilo kwa matayarisho ya safari ya Rais wa Marekani Barack Obama ambaye anatarajiwa kuja nchini mwezi Julai. Sekta ya utalii, kilimo na miundo msingi ni baadhi ya maendeleo ambayo yamejitokeza kwenye kaunti hiyo ya Siaya. Elvis Kosgei alitembelea kaunti hiyo na kutuandalia makala yafuatayo.
Agosti 25 mwaka 2006, ndege aliyotumia Rais wa Marekani Barack Obama ilitua nchini Kenya. Kipindi hicho akiwa seneta wa Illinois na raia wa Marekani. Na ili kudhihirisha kitovu na asili yake, alifululiza moja kwa moja hadi kwenye kijiji kilichohusishwa pakubwa na nasaba yake. Na sasa takriban miaka 9 baadaye, kijiji kilichojulikana kuwa cha watu wavivu, kijiji ambacho thamani yake dunia nzima ikuithamini kwa miaka na dahari, kijiji maarufu sana duniani, kijiji cha Nyang'oma Kogelo kimepata sura mpya. Mathalan, barabara hii ambayo ilitatiza shughuli za usafiri, wenyeji wanadai ni kule kunasibishwa na rais wa Marekani, ndiposa muundo msingi umeboreka katika kijiji hiki, huku wakazi wakionekana kufaidika pakubwa.
Mission ya Obama kukuja, sisi tunaona itatusaidia sana cause ameleta maendeleo hapa. Tukiangalia njia saizi tuko na njia kutoka Ndori mpaka Ng'ia iko poa, and tourists saizi zina boom. Tukiona wazungu wanakaa hapa hivi.
Hapa tume benefit cause especially hii tarmac, sasa unapata watu wengi zamani watu walikuwa wanatumia ile njia ya Luanda wakienda Kisumu. Sasa hizi watu wana prefer hii cause hii ni iko poa kabisa.
Wafanyabiashara nao wameonekana kufaidika pakubwa, kwani wageni mbalimbali wameagiza vyumba vya kulala kabla ya safari ya Rais Obama mwezi unaokuja, huku wakijenga mikahawa na mahekalu yanayofanana na ikulu ya rais wa Marekani.
Occupancy, we have 60 rooms, and on bed capacity, we have 100 beds. Now we have the favorite ones that have actually gone. Everyone else calling in are actually asking if the rooms that are still open are the cottages. Our cottages have taken the names of the Obama family, from Barack Senior to Mama Sarah.
Vilevile sekta ya kilimo ni ile ya kupigiwa mfano. Wenyeji wamejisabili kwa hali na mali kuhakikisha kuwa mazao mashambani mwao yanazidi kunawiri.
Watalii wenye walikuwa wanakuja hapo wanaenda mpaka kwao, hawangefuata njia ya matope. Sasa hapo ilinisaidia kwa maana nilikuwa na baiskeli na nilikuwa nikikwama kwama. Sasa vile nilikuwa na baiskeli, sasa wakapiga hii barabara lami, ndio nikaanza kupata biashara ya maziwa ikaendelea vizuri mpaka nikakuwa na hii pikipiki sasa.
Kubwa zaidi, sekta ya utalii imeendelea kuboreka kwa kiasi kikubwa, huku wanamuziki wakifanikisha fani yao kwa mandhari ya kupendeza. Aidha, wenyeji wana matumaini makubwa kuwa mambo yatakuwa shwari. Na kwa kuwa maji hufuata mkondo wake, madaraja haya mawili ni dhibati tosha kuwa sekta ya utalii na miundo msingi katika eneo la Kogelo zimeendelea kuimarika tangu ujio wa Obama, kwani mgeni njoo mwenyeji apone. Elvis Kosgei katika eneo la Kogelo, kaunti ya Siaya.